Hello my people, welcome to my YouTube channel Karim Stories. Stories zangu zikikubamba, comment, like and share. Usisahau kusubscribe. Karibuni sana kwa my channels. Leo tunaongelea, niko na another story ya misery. Tunaongelea kitu ilifanyika ghetto moja. Na kama hujakaa fiti, kaa fiti. Juu hii story is very interesting. So kuna jengo moja ilikuwa kwa ghetto. Hiyo jengo hakuna msee alikuwa anaishi. Hiyo jengo ilikuwa so dark inside juu it was abandoned. Juu nobody alikuwa anaishi ndani. So watu wa ghetto walileta more stories about that jengo, hiyo building. But hakuna mtu alikuwa ana make the sure ama analeta the sure story ama the correct story. Watu wengi walikuwa just guessing. So one day hii jengo ikaleta story fear. Wasee wengi walikuwa wanapita kwa hiyo jengo usiku wakitoka mbio. Watu wengi walikuwa wanasema hii jengo usiku iko na masauti, iko na ma shadows kwa ma windows juu ilikuwa jengo chafu alafu iko na magraffiti fulani fulani. So many people walikuwa na fear hii jengo sana juu hakuna msee alikuwa anataka kukaribia. Mpaka wazazi walikataza watoi wao kukaribia hiyo jengo juu hakuna mtu alikuwa anajua nini exactly iko ndani ya hiyo jengo. Juu kitambo wasee walikuwa wanaishi tu poa kwa hiyo jengo, but all of a sudden ikakuwa haina msee ndani. So story ya leo tunaongelea hii jengo inaitwa Denmark. Hii is a true story imehappen kwa ghetto fulani hapo. So many people walifia hii jengo, but kuna boys walikuwa wanataka kujua what happening kwa hii jengo. So it was on a Wednesday, if I'm right, ilikuwa Wednesday. Maboy wamekaa base wakapiga story, walikuwa wanapiga story ya hii jengo sana juu hii ndio kitu ilikuwa inaendelea sana kwa community. So hao maboy wakasema watajaribu sana wajue nini ina happen kwa hii jengo. So boy mmoja alikuwa anaitwa Jonte, huyo ndio alikuwa na courage sana, anaambia wasee lazima tuende kwa hii jengo tujue nini ina happening na mbona ina story hivi watu wa ghetto. Huyo msee alikuwa so curious kujua vitu zingine kwa ghetto. So Jonte aliamua aende afanye usoro na hao mamorio wake. But venye kulifika usiku kitu saa 6, Jonte aliambia mamorio twendeni. Hakuna msee alikubali kuenda. Jonte akasema it's okay, acha mimi niende solo nione nini inaendelea. So mabeste zake wakajaribu kumwambia Jonte usigo, you never know nini iko hapo na nini inaweza kuhapenia. Jonte akasema ah, kama mbaya mbaya. Sawa. Jonte akaenda that day akasikia footsteps, akakuwa na ile fear, naweza ingia hapa, hii kitu ni dhuru ama sijui. Akakuwa na ile fear akasema ah, wacha leo nicheze tu chini juu nimeogopa, instincts zimeniambia nisiingie. So Jonte ilibidi ameenda mtaani kwake kulala. The next morning Jonte aliamuka akaambia mamorio wake lilifika kwa jengo lakini lilishindwa kuingia juu lilisikia ma footstep kwa jengo. So Jonte alikuwa so curious, anasema lazima ajue nini iko kwa hiyo jengo. So akaamua that morning aende kwa hiyo jengo. Akaingia kwa jengo but hakuna kitu aliona hiyo asubuhi. Akasema kama hizi vitu zinafanyika usiku lazima akuje hiyo usiku moja. So Jonte alisema aim yake ni kujua nini ina happen kwa ghetto na hiyo building inaitwa Denmark. So Jonte akapiga soro zake, akapiga shughuli zake that day. Ikafika the night anaenda kuconfirm nini inakuwa kwa building ya Denmark. So Jonte siku moja akaingia kwa hiyo building hiyo usiku. Jonte after kuingia akapanda first, second, akienda kufika third floor akasikia nduru. Huu, huu, wapi? Jonte tena ndo mbio chini kuteremuka, akateremuka kama ametoka kwa jengo hiyo hiyo Denmark. So Jonte kukimbia akakuwa na ile sasa, akaogopa kabisa, akaanza kuamini ni kama huko ndani kuna the real ghost. Watu wanasema ghost ama mashetani ama vitu zinaendelea huko ndani si vitu za Mungu. Jonte, it was on, tuseme kama wiki mbili imeisha imepita hivi, alirudi bezi yao pale wanakaanga ni kwa car wash, akaambia mamurio wake, "Bro, nilikuwa kwa ile jengo nikafika mpaka second floor, but nikienda kupanda mpaka third nilisikia some shout, na hizo shout zikuwa za mwanamke, zilikuwa za mwanaume." So Jonte wakasema hakuna kitu kama ghost, kuna mtu ana play along kwa hiyo building. Akaambia hivyo mamorio wake, lakini hakuna morio alitaka kwenda na Jonte kwa hiyo building juu kila mtu alikuwa anahofia maisha yake. So Jonte akaamua kama mbaya mbaya, kama mimi nilikuwa tu niende juu ya kujua kitu inaendelea kwa hiyo building, ai, wacha ni go. So kitu saa 3 Jonte aliingia kwa hiyo building saa 3 ya usiku. Alienda mapema juu alikuwa anaenda some late hizo saa 6 na anakumbana na masaibu kama hizo mbili amekumbana nazo. Jonte akaingia saa 3 akajisunda kwa one vacant room, juu hizo room zote zilikuwa vacant. Akajisunda hapo akitaka kujua nini inaendelea kwa hii building na hizo masauti za ajabu nani anatoanga. So after kitu kama one hour alisikia watu wawili wameingia kwa hiyo building. After kuingia kwa hiyo building, Jonte aliwafuata mpaka polepole tu, hao watu wakaenda mpaka third floor kwa room. So hao wasee wakaanza ku make some weird sounds, wakimake hizo weird sound like horror horror ama kighost ghost, na wanashinda wako kwa hiyo building, alafu hizo dirisha wanashinda mmoja anapita hivi, mwingine anapita hivi, mmoja anapita hivi, mwingine anapita hivi, ndio the ghetto ama mtu yeyote atapitia hapo chini, kulikuwa some ka light kwa ka room, wanaona the shadows. So ilikuwa wanafanya hiyo kitu ndio watu wa ghetto, kama umepitia hapo ukaona kitu kama hiyo, huwezi jaribu kuingia kwa hiyo building. But Jonte aliobserve every move, every moment za hawa jamaa. After hawa jamaa kumaliza hiyo kucreate that fear kwa community, walikaa chini na walikuwa na kimap, na hiyo map ilikuwa ya hiyo ghetto yote. So Jonte akashindwa mbona hawa jamaa wako na map. Jonte na courage yake akachukua simu yake akatoa the flashlight na akaanza kutake pics, kwa picha juu kwa hiyo room kulikuwa light. So Jonte alichukua various pics akawapiga piga picha na Jonte akatoka the building kama amego. But Jonte hakujua plan za watu, but alijua kuna watu wawili wana making hii story yote, watu wakidhani the building iko na ghost. So Jonte alirudi mtaani, hakuambia msee yoyote kwa area, kwa base. Juu ya nini? Juu alikuwa anataka kujua the full details. Hakuwa anataka kugeuza ati aseme hii na hii na hii. Hapana, alikuwa anataka kuambia watu the correct thing. So Jonte akaendelea na investigation zake 1212 za the building Denmark. Jonte Akajaribu kuingia kwa hiyo building various, various times, akifail fail apati the real evidence anadai. At the end of the day, Jonte ana make sure lazima kuwa anaingia kwa hiyo building thrice a week. Okay, akifanyanga hizo pilika pilika za kuingia thrice a week, Jonte one day alikuja akapata hawa jamaa wameingia before yeye, waliingia so early before yeye kwa building. Jonte akawatrace. Jonte pia yeye sasa alikuja late kwa hiyo building, akaingia akawatrace mpaka kwa ile room ama jamaa amezoea kuenda, akapata washamalizana hata hizo zile vitu walikuwa wanafanya za kustua community. Wakapata wajamaa wamekaa chini ni kama wako in a dialogue, lakini si dialogue. Hawa jamaa walikuwa wanapanga the way wataiba kwa community. Kwa hiyo ghetto kuna shop moja ilikuwa inaitwa GS Electronics, shop bigi, walikuwa wanataka kuipora. So Jonte akasikia the whole conversation, the whole plan. So hawa jamaa walikuwa wameplan watapiga hii shughuli kitu kama leo I think is Wednesday, wamesema wataipiga next week Wednesday, so wameipea all week. Jonte akapata the whole evidence, akachukua pic na akachukua some video. So Jonte kitu alifanya next, ilibidi aende wapi? Kwa chief na police station. So alienda kwa chief. Kwa chief wapi?
Akidhani atasaidika.
Chief aliwaambia, hebu kijana, hebu toa hapa bangi zako. Juu pia chief alikuwa in fear kwa hiyo ile building inaitwa Denmark. But Jonte alisema kama chief amekata kunisikia, siwezi police station hawezi kata kunisikia. Juu siku zina go na hii heist itafanyika kwa hii GS Electronics. So Jonte alikuwa so curious, anataka hii shughuli aplan venye hawa jamaa watakuwa raid, watashikwa. Juu hakuna kitu kama ghost ilikuwa kwa Denmark. Denmark, kitu ilikuwa kwa Denmark ni watu walikuwa wanamake story ikuwe hii ilikuwa base ya madingo au madingo wawili. Hii ilikuwa base yao kujisunda, kujificha na kuplan venye watarob community kwa hiyo ghetto. Wow. So Jonte ilibidi ameingia police station, Muthaiga police station, aconfirm 1 2 3 kama watamsikiza. So Jonte aliingia police station kuconfirm. I think iko Muthaiga police station. I don't know the real name ya police station, but alienda police station. Kwenda police station, Jonte alienda akapatana na karau fulani hapo, a police officer mwalalo walalo hivi, a Somali guy. Akamwelezea 1 2 mpaka mwisho, the whole story of the Denmark building, na akamwambia venye community imeishi kuhangaika na imeishi kufichwa juu ya hiyo building. So that cop akamwamini, na kenye alianza kufanya the next day alianza investigations. But huyo karao alifanya investigation for 2 days, but akaona ni kama Jonte anamng'ora. But hiyo heist ilikuwa ifanyike the next 2 days. Jonte akamwambia, "Afande, you don't need any investigation. Mi niko na mapicha na niko na videos, wewe mwenyewe unaweza ona, na si ati hizi vitu ni mimi nimejijengea, hizi ni vitu true tumeona zikifanyika wapi, kwa ile building." So huo karao ali make a group of six cops na akagoja the day Jonte alikuwa anasema hiyo heist itafanyika wapi, kwa that shop GS Electronics. Kutulia tulia hivi Jonte, the day ikafika. The day ya nini?
ya kufanya heist. Ilikuwa kitu saa 8 usiku. The thief walikam wakaingia building Denmark, wakatulia, wakapiga plani yao, wakagojea mpaka saa 8 ifike, saa 8 usiku. So wakatoka kwa building wakiwa tu wawili, juu saa 8 usiku hakuna watu, ni masauti tu za madogi zina bark. So wakatoka nje, wako na bags, very big bags, wako na bag kubwa kubwa juu walikuwa wameenda in electronic shop, wako na bag big big. So venye tu walitoka kwa building, kwa hiyo jengo Denmark,
Six cops.
Jonte wakaanza kuwafuata kwa distance, pole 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 pole. So the thief walifika kwa hiyo jengo ilikuwa na hiyo GS Electronics. After kufika walivunja the padlocks na wakavunja hiyo mlango, hiyo door ya GS Electronics. Venye walimaliza tu hivi kuvunja, wameingia ndani. The cops na Jonte wakawapata hapo hapo, na huo polisi ndio waliamini, huo Somali polisi ndio waliamini the whole story of Jonte alikuwa anampea. Alikuwa dhani ni vipindi, alikuwa dhani ni story za jaba, but ilikuwa the truth. So huo dingo mmoja alijaribu kuepa, akapigwa gani ya mguu, alishutiwa kwa mguu akadunda chini. Huu mmoja alishikwa tu roho safi, haku resist. So hiyo ndio a mystery story of Denmark. Hakuna ghost, hakuna anything ilikuwa inastua na kijiji. Ilikuwa tu a story imejengwa ndio wale madingo watumiange hiyo base kama base yao ya kufanya heist na kuplan wenye wataibianga kwa mtaa. Hey, na kama hii story imekubamba, like, comment and share. Umekuwa true. Peace out. Na I'm still wait Denmark part 2.
Game over.